Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nakukaribisha kwa heshima na taazima kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam leo hii tarehe 8 mwezi wa 4 2022 katika hii hafla fupi ya kuipokea meli ambayo imebeba shehena kubwa ya magari, shehena kubwa kuliko shehena zote za magari zilizowahi kutia nanga katika bandari ya Dar es Salaam. Hii meli Frontier S inatokea Japani moja kwa moja na ina jumla ya magari 4041. Ni rekodi ambayo haijawahi kutokea huko nyuma. Mheshimiwa Waziri, kama utakavyokumbuka, mwezi wa 8 mwaka jana tulipokea meli ambayo ilikuwa na jumla ya magari 3743. Ndiyo ilikuwa rekodi kubwa. Lakini sasa tumepokea meli hii ambayo sasa ndio inaweka rekodi. Lakini mimi nina imani Mheshimiwa Waziri, kwa jitihada zinazoendelea kuifungua nchi hii ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nina imani kubwa sana hii haitakuwa rekodi ya mwisho kwa magari. Hii ni mwanzo tu, na ninaamini kabisa ipo siku moja hapa tutakuja kushuhudia meli moja ikishusha magari zaidi ya 5,000. Hiyo ninaamini kabisa. Na standard za meli duniani ambazo zinaweza kutia nanga hapa zinaweza kubeba mpaka magari 8,000. Kwa hiyo bado hatujafikia hiyo capacity. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi viongozi na wadau wote katika tasnia hii ya uchukuzi kuhakikisha kwamba hizi facilities ambazo serikali imeziweka tunazitendea haki kwa kuzitumia to the maximum capacity, ili tusiache ziwe white elephant. Mheshimiwa Waziri, katika magari hayo 4041, magari 1105 sawa na asilimia 27 ndiyo yatakayobaki hapa Tanzania. Lakini magari 2936 sawa na asilimia 73 hayo yatakuwa magari ya transit, yatakwenda nje ya nchi. Na Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naangalia manifest ya hii meli. Kuna magari yanakwenda Sudani ya Kusini, kuna magari yanaenda Zimbabwe. Kwa wale wanaojua jiografia vizuri, mtaona Zimbabwe imepakana na bandari nyingine kubwa tu katika ukanda huu, lakini wameamua kutumia bandari yetu. Lakini kuna magari yanaenda Msumbiji. Mheshimiwa Waziri, Msumbiji unao na bandari lakini zinatumika hapa kwetu, na kuna magari mengine yataenda Malawi. Hii inamaanisha nini Mheshimiwa Waziri? Inamaanisha kwamba bandari yetu imepata uaminifu, bandari yetu imepata heshima kubwa ya kuaminiwa na nchi katika ukanda huu kuweza kuitumia. Kwa hiyo hili ni jambo la kujipongeza na nadhani jambo la kujipigia makofi. Mheshimiwa Waziri, hii meli kama nilivyosema ni meli ambayo imebeba magari mengi kuliko meli zote zilizofika hapa. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikupe taarifa tu. Kati ya tarehe 5 mpaka leo, mpaka jana kabla ya hii meli, tarehe 5 mpaka tarehe 7, hizo ni siku tatu, yaani 5 yenyewe, 6 na 7 jana, tumepokea jumla ya meli 4 ambazo tumezihudumia hapa za magari, na hizo meli zilikuwa na jumla ya magari 4343. Kwa hiyo kwa maana nyingine, ndani ya siku 4, yani tarehe 5, 6, 7 na leo tarehe 8, ukijumlisha na meli hii yenye magari 4041, bandari ya Dar es Salaam imepokea magari, itakuwa imepokea magari 8384. Mheshimiwa Waziri, rekodi yetu sisi za nyuma ni wastani wa magari 10,000 kwa mwezi. Sasa kama ndani ya siku 4 tu tumepokea magari 8384 4. Hiyo inaonyesha kwamba kasi ya maendeleo ya nchi hii basi ni kubwa sana, na kasi ya ukuaji wa sekta unayoiongoza ni kubwa sana. Nichukue nafasi hii pia, Mheshimiwa Waziri, kukushukuru sana kwa ufuatiliaji unaofanya wa karibu sana wa hii bandari na operations zote za TPA ambazo sasa zinaonyesha kabisa kwamba zinaongeza ufanisi mkubwa sana. Sisi TPA tunaendelea kujipanga na kwa kweli niseme tu kazi ambazo tumezifanya kwa kipindi kifupi sana, watumishi wa TPA wanahitaji kupongezwa. Naomba walipo watumishi wapige makofi, mjipige makofi wenyewe. Mmefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, hawa wafanyakazi ndani ya kipindi hichi cha mwaka mmoja wameweza kupokea na kuhudumia meli kubwa iliyoondoka na shaba yenye tani 41,000, kitu ambacho hakijawahi kutokea huko nyuma. Kwa hiyo katika rekodi kuna hiyo rekodi nyingine ambayo Mheshimiwa Waziri ningependa pia nayo uifahamu. Lakini hawa wafanyakazi hawa wameweza kuhudumia kwa mwezi mmoja kontena 17,000 mwezi wa kwanza, jambo ambalo hawakuwahi kulifanya huko nyuma, kwa sababu huko nyuma maximum rekodi tulizonazo ni kontena 9,000 kwa siku, na hao wanafanya hiyo kazi wakiwa na equipment au vitendea kazi au mitambo ambayo sio ya kisasa. Hiyo mitambo ya kisasa ni hiyo ambayo tumeagizia, ambayo Mheshimiwa Rais ametupa shilingi bilioni 210 ambayo itaanza kufika hapa mwisho wa mwaka huu. Lakini hawa wafanyakazi kwa mwezi mmoja Novemba wamehudumia jumla ya meli 77 kwa mwezi mmoja, rekodi ambayo haijawahi kufanyika. Wastani tunahudumia meli mpaka 62, lakini sasa tumevuka lengo, tunahudumia meli 77 kwa mwezi mmoja, na hii rekodi ilifikiwa mwezi Novemba. Lakini pia hawa wafanyakazi walihudumia meli Tanga kule kwa mara ya kwanza yenye uzito wa tani 39,811 kwa mara ya kwanza, kwa sababu huko nyuma meli ya mwisho kabisa yenye uzito mkubwa ilikuwa tani 25,000. Lakini wafanyakazi hawa wamehudumia meli ya klinka ya tani 49,500 kwa wakati mmoja. Na klinka ni malighafi ya kwenye viwanda vya simenti, na hii ilikuwa inaenda nchini Rwanda. Lakini Mheshimiwa Waziri, hawa hawa wafanyakazi wamehudumia meli tatu za makaa ya mawe, mzigo mpya kabisa ambao haujawahi kutokea katika bandari ya Mtwara, jumla ya tani 150,000 mpaka sasa. Zote hizi ni rekodi mpya ambazo zimefanywa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Wanastahili pongezi. Sasa yote hayo yamekuja sasa kuonekana kwenye mapato. Mapato ya mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa wastani yalikuwa milioni 75 mpaka 80 kwa mwaka kwa miaka mingi huko nyuma. Lakini sasa wastani wa mapato ya mamlaka ya bandari kwa muda wa mwaka mmoja sasa ni bilioni 88 kwa mwezi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Waziri, mpaka tunafika mwezi Februari 2022, mwaka mmoja wa fedha, yani miezi minane wa mwaka wa fedha ambao umeanza mwezi wa 7, jumla ya shilingi bilioni 704 imekusanywa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania peke yake. Mheshimiwa Waziri, hilo ni ongezeko la takriban asilimia 16 ukilinganisha na bilioni 590 ambayo ilikusanywa kipindi hicho cha mwaka uliopita. Mheshimiwa Waziri, kabla sijamaliza na kumkaribisha mwenyekiti wa bodi kwa machache, nilikuwa naomba nitoe shukrani kubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais sana. Katika hii hesabu niliyokuambia ya magari 8384 yote yatakaa hapa.
Na mnaona hii yadi yetu ina uwezo wa kubeba magari 6,000 mpaka 8,000. Lakini kama tulivyokupa taarifa pale, wiki ijayo tunategemea tena meli nyingine mbili za magari ambazo zitarange kutoka 1,500 mpaka 750 kwa kila meli moja. Kwa hiyo tunaweza kuwa na magari 2,000 mengine wiki ijayo. Sasa kitendo cha kuweka hapa magari na kuyafanyia inspection yanachukua muda sana. Na ndio maana nasema nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo aliyotoa kwamba ni vizuri magari yakakaguliwa huko huko yanakotoka, kwa sababu hiyo ndio international standard. Yakaguliwa huko huko, yaje huku yapite. Hapa yadi itakuwa huru, na yamkini hapa tunaweza tukatumia pia hata kuhifadhia container. Ndio kitu ambacho pia Mheshimiwa Waziri umekuwa ukisema mara kwa mara kwamba hii yadi ni kubwa sana kuhifadhi magari, kwa nini tusifikirie kuweka makontena ili tuweze kupata pesa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiyo kauli, na sisi tuko tayari kuitekeleza ili kazi iendelee.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni.